Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz siku ya leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia peji yake ya Snapchat kupitia Snap Story. Bana, ni ujumbe wa kushangaza sana na namna ambavyo ameandika ni kama vile umetoka moyoni hivi. Na sisi binafsi tunafahamu msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni mume wa mtu, yani ameweza kumuoa mwanadada Zuhura ambaye ni Zuchu. Sasa kitu ambacho Diamond ameweza kukizungumza hapa moja kwa moja ni kama vile alikuwa anawashauri vijana wenzake, lakini pia anawashauri wale wanaume ambao wanaendekeza sana mapenzi basi kuliko kutafuta pesa. Na kitu ambacho Diamond kwa sasa hivi tunaweza kusema amedevelop na tunaweza kusema tunampongeza kwa kiasi kikubwa basi ni hili swala la wanawake. Ukiangalia hapo nyuma msanii Diamond Platnumz alikuwa ana rekodi mbaya sana. Yani ni mtu ambaye alikuwa hatulii na mwanamke mmoja. Akiwa na mwanamke huyu basi mwezi ujao yupo na mwanamke huyu, mwezi ule yupo na mwanamke yule, basi ni kitu ambacho hakikuwa ni sura nzuri. Lakini baada tu ya Zuchu kuwa na msanii Diamond Platnumz, tunaweza kusema pia tunampongeza Zuchu. Huenda hatuelewi ni kitu gani ambacho ameweza kumpatia Diamond mpaka Diamond ameamua kutulia. Watu wengi hawakuamini, wengine wakiwa wanadai huenda msanii Diamond Platnumz anachepuka chini kwa chini. Kuchepuka kupo, lakini sio kama zamani. Diamond zamani alikuwa moto sana, lakini kwa sasa hivi ametulia kwa kiasi kikubwa sana. Mzanzibari ameweza kumtuliza mpaka siku leo Diamond anafikia hatua basi anaamua kuwapa ushauri vijana wenzake, lakini pia wale wanaume ambao wanaonekana hawatulii katika ndoa zao. Basi unaweza kusema Zuchu amefanya kazi ya ziada, kazi ya kumtuliza msanii Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia ujumbe ambao Diamond ameweza kuposti, nitakwenda kukuonesha hapa na nitakwenda kukusomea hatua kwa hatua ni kitu gani ambacho Diamond ameweza kukiandika. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili na kukuonesha ni kitu gani ambacho Diamond alikuwa akikimaanisha, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu waliweza kutafsiri ule ujumbe kwa namna tofauti na kuona kwamba huenda Diamond anatamani kuoa wake mpaka wanne, na huku ukiangalia wanawake ambao Diamond anaendelea kuzushwa nao bana ni mtangazaji Aaliyah, lakini pia ukimwangalia yule mrembo Rita, sakata la mrembo Rita kila mtu analifahamu, kila mtu aliliweza kulishuhudia namna ambavyo aliweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba yeye ni mtu ambaye ana mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond. Lakini pia sakata la huyu mtoto wa 2000 ambaye ni Havel, tunaweza kusema wanatimia wanne ambao sisi binafsi tunawafahamu, hao ambao hatuwafahamu basi hawatuhusu. Sasa ujumbe wa Diamond ulikuwa unasema hivi, ameweza kuandika: kudharau mwili wako na kupoteza pesa zako na wasichana tofauti hakutakufikisha popote maishani. Sijui utakuwa na busara lini. Jitafutie msichana mmoja au wasichana wawili na utulie. Akasema wasichana watatu au ukipitia mengi wasichana wanne ni sawa. Sasa namna ambavyo ameandika huu ujumbe msanii Diamond, watu wengi wana tafsiri tofauti, wengine wakawa wanadai huenda msanii Diamond anavyosema kwamba ujitafutie msichana wako mmoja au wasichana wawili, basi anamaanisha yeye ana wawili, au baadaye akaja akasema au wakiwa juu zaidi unatakiwa utafute wasichana watatu, mwisho kabisa utafute wasichana wanne. Na kama ambavyo tunafahamu msanii Diamond mara nyingi sana anazungumza hichi kitu kwamba yeye ni mwanaume, lakini pia ni mwanaume ambaye amelelewa katika maadili ya Kiislamu. Hivyo basi anakwambia anajua sana sheria za dini yake ya Kiislamu kwamba anatakiwa kuoa wake mwisho wa nne, na mke wake kipenzi Zuchu anatakiwa kuelewa swala hilo. Sasa baada ya hii story au baada ya huu ujumbe wa Diamond, ni kama vile huu ujumbe umetafsiriwa kwa namna ya tofauti, wengine wakiwa wanadai bana, huenda Diamond basi ana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine, kwa sababu baadaye kwenye huu ujumbe aliandika kwamba unatakiwa utafute msichana wako mmoja au wasichana wawili na utulie, au watatu wa juu zaidi au ukipitia mengi wanne ni sawa. Alivyomaanisha kwamba ukipitia mengi ni kwamba ukiona hawa wasichana wengine watatu wanakusumbua au kuna changamoto zozote ambazo wanazo, basi unaweza kuongeza mke wa nne akawa ndo mwanamke wa mwisho kabisa katika maisha yako. Huu ni ushauri ambao msanii Diamond ameweza kutoa bure kabisa kwa vijana, lakini pia kwa wanaume wengine ambao wanaona kwamba basi kuwa na wasichana tofauti tofauti ni faida au ni ujanja fulani hivi. Sasa unaweza kuona ni neno la busara sana ambalo Diamond ameweza kulizungumza na ameongea pointi kubwa sana muhimu, japokuwa watu wamelichukulia tofauti, wengine wakiwa wanadai huenda Diamond ana malengo ya kuoa wake wawili, watatu mpaka mwisho wa nne, na ndio maana akaamua kuandika huu ujumbe. Lakini pia Komenti zingine zilikuwa zinadai kwamba basi huenda huu ujumbe msanii Diamond anamtengeneza Zuchu kisaikolojia, kwamba baadaye anatakiwa kuelewa akizingua yeye kama mwanaume ataoa mke wa pili, lakini huyo wa pili na yeye pia akizingua zaidi basi ataoa mke wa tatu, lakini pia akizingua zaidi ataoa mke wa nne, na anakwambia hapo ndo atakuwa amefika mwisho kabisa, na anaona ni sawa kwa sababu yeye ni Muislamu, wanawake wanne inaruhusiwa iwapo tu yeye ana kipato cha kutosha cha kuweza kuwalisha na kuwahudumia hao wanawake wote wanne. Sasa wanawake ambao wameweza kupointiwa baada tu ya Zuchu kuolewa, bana mtangazaji Aaliyah ameweza kupointiwa, lakini pia mrembo Rita ameweza kupointiwa, na huyu mtoto wa 2000 ambaye ni Havel na yeye pia ameweza kuwekwa kwenye listi ambayo inasemekana Diamond akioa basi anaweza akawaoa. Lakini tunaweza kusema huenda Diamond alizungumza kwa namna ya tofauti na watu wengine wamelichukulia kwa namna ya tofauti, kwa sababu comment zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakiwa wanazungumza kwamba mtangazaji Aaliyah ni mrembo sana, anatakiwa kuolewa na Diamond, anatakiwa kuolewa mke wa pili kabla ya wengine wote, kwa sababu tu ni mwanamke ambaye ametulia, ni mwanamke ambaye anajua nini anachokifanya. Lakini pia ukiangalia katika kazi yake ya utangazaji, basi ameisimamia vizuri sana pale katika media ya Wasafi, na ilifikia hatua mpaka msanii Diamond Platnumz basi anajisahau anapokuwa na mtangazaji Aaliyah, basi kuna mambo fulani hivi ambayo wanayafanya, na ni kitu ambacho bado kimeendelea kumuumiza Zuchu, kimeendelea kupelekea Zuchu basi amchukie mtangazaji Aaliyah. Na tunavyozungumza hapa, mtangazaji Aaliyah, Zuchu ni mke wa bosi wake, lakini hazungumzi naye na wala hawezi kuzungumza naye chochote, kwa sababu tu anajua ni mwanamke ambaye aliweza kumpokonya tonge lake mdomoni, kwa sababu ukiangalia kipindi Zuchu anaingia katika record label WCB Wasafi, basi msanii Diamond Platnumz aliweza kurusha jicho lake, pengine akaamua kuachana na mtangazaji Aaliyah, akaanza mahusiano yake mapya na msanii Zuchu, na baadaye basi Zuchu akamng'ang'ania mpaka wamefunga ndoa. Lakini sasa hivi ni kama vile Diamond ameweza kushtuka, ile dawa ambayo Zuchu aliweza kumpatia ni kama vile inaenda kuisha, ni kama vile imepoteza makali kabisa. Sasa hivi Diamond anafikiria kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, na hilo ni tangazo rasmi ambalo ameweza kuliweka kupitia peji yake ya Snapchat, licha ya kwamba tunafahamu yeye na mke wake Zuchu wapo sawa, lakini tunachokijua ni kwamba dini yake inamruhusu kuoa wake wanne, na yeye binafsi ameweza kumwandaa mke wake kisaikolojia kwamba lolote linaweza likatokea, naweza nikawa na msichana mmoja nikatulia au wawili, lakini naweza pia nikawa na wasichana watatu mpaka wasichana wanne. Yeye binafsi kama Diamond anaona ni kitu cha kawaida kabisa na wala hawazi jambo lingine la tofauti, kwa sababu tu anajua dini yake inaruhusu, lakini pia ana uwezo wa kuwahudumia wanawake wote wanne, hata kila mmoja akiwa na watoto wangapi wangapi. Uwezo wa Diamond tunaojua kwa sababu ni mwanaume ambaye anajiweza kifinancially. Nikisema kifinancially namaanisha kifedha zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.